Basi Mungu wetu akubariki sana. Asante, karibu sana siku ya leo popote unaponitazama, na kuombea amani na kuombea baraka zake Kristo zikiwa pamoja nawe. Sijui unanitazama asubuhi ya leo ukiwa wapi, ninaomba Mungu wetu akakubariki. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Nashukuru Mungu kwa sababu anatupenda. Nashukuru Mungu kwa sababu anatujali. Kwa hiyo karibu sana. Unapoingia kumbuka kusubscribe kwa channel hii, kumbuka kuweza kulike, na pia unaweza ukashare na marafiki zako kwa groups ambazo umo ndani yake, na Mungu atakubariki. Leo hii nataka nikufunze ndoto tano ambazo unapoziota zinakuzungumzia kwamba hatima yako imerogwa. Imerogwa. Wagalatia 3, Paulo anasema, anawaambia Wagalatia, ni nani aliyewaroga enyi Wagalatia msio na akili? Sasa tunaishi katika ulimwengu ambao watu wamepuuza jambo hili kuhusu kurogwa, wakati ambapo Jasper unasema sauti iko chini. Volume yangu iko yote, alafu pia elewa ya kwamba siko kwenye studio, niko kwa gari. Sina umeme kwa nyumba, umeme umepotea. Sasa inabidi nije nifanye recording hapa kwa gari, natumia hii. Sina volume ya simu full. Sasa ile ninakuomba ongeza ya kwako, kama unataka kunisikia vizuri, ongeza volume yako. Niko hapa kwa sababu sina umeme kwa nyumba. Umenielewa? Nikiwa kwa nyumba nina studio, nina microphone, sauti iko sawa. Sasa hapa kwa gari natumia hii, unaona, na volume iko yote. Kwa hiyo nisamee tu, volume ya simu iko yote. Kwa hiyo naomba unisamee, ongeza, adjust volume yako, utanipata vizuri. Sio kutaka kwangu, sawa sawa. Aha, nilikuwa nasema kwamba watu wanapuuza jambo hili kurogwa, wakati ambapo uchawi ni mojawapo ya silaha ambazo shetani anatumia kuweza kuwapiga watu. Kama kuna mbinu ambao shetani ametumia leo hii ni uchawi, kuwanasa watu. Watu wamefungwa na nguvu za kichawi. Nimefunza hiyo. Sasa ndoto hizi ambazo nakufunza ni ndoto ambazo zinakuzungumzia, zinakueleza kwamba hatima yako iko kwenye mashambulizi. Kumbuka jana tumefanya somo ndoto zinazoonesha ya kwamba hatima yako, nyota yako inaenda kung'aa. Nyota yako inaenda kung'aa. Tumefanya hiyo jana. Leo ninafunza ndoto tano zinazoonesha ya kwamba hatima yako ama nyota yako, tunaweza iweka hivyo, imerogwa. Sawa sawa. Sasa elewa hii, adui anaweza akaroga nyota yako. Na kama unapinga ama unasema hamna uchawi, hamna kitu kama hivyo, wewe ni unajaribu kusema kwamba shetani hayupo. Unasema shetani hayupo. Unajaribu kumkosoa Mungu, kwa sababu tunaona Misri, Mungu alipambana na wachawi wa Misri kupitia Musa. Wachawi walikuwepo. Enzi ya Danieli walikuwepo. Hata leo hii wako kwenu nyumbani, uko na wao, unakula na wao. Sawa sawa. Sasa wanaweza wakaroga hatima yako, wanaweza wakaharibu hatima yako. Ninapoongea kuhusu hatima yako, ni maisha yako, jinsi ungependa maisha yako iwe. Kuna mahali Mungu amekupangia, kuna mahali Mungu anataka uweze kufika.
Na sababu nimekuwa nikiwaambia mara nyingi, mambo hayafanyiki tu kwa sababu ni lazima yafanyike. Yanafanyika, yanatimia wakati ambapo wewe umeamua yafanyike. Mungu atakuonesha, lakini ni jambo lingine yeye kuitekeleza kama wewe hautakuwa kwenye makubaliano naye. Unanipata? Amekuahidi baraka, sasa lazima na wewe uchukue hatua, ufanye sehemu yako ili kusudi lake litimie. Okay. Wakiroga hatima yako utakuwa bure. Hata uweke bidii aje, uweke jitihada aje, utaishi ukikopa. Unajaribu kuwekeza, unachukua mkopo, unaweka kwa biashara, bado tu haifaulu, kwa sababu nia yao ni kufanya hatima yako kuwa useless. Tuko pamoja? Wakati hatima yako haitimii, wewe unafananishwa. Wakati hatima yako imerogwa, hakuna kitu unachoweza kufanya kutimiza hatima yako. Wewe unakuwa sawa na mwanaume ambaye ama mama ambaye ni tasa. Unakuwa ni tasa kwa maana nyingine, hauwezi ukazalisha, huwezi ukazalisha mema maishani. Hakuna kitu unachoweza kukifanya katika maisha yako yakatimia wakati ambapo hatima yako imerogwa. Wakati ambapo umerogwa, nyota yako imerogwa, huwezi ukatimiza lolote, huwezi ukazalisha. Hata uweke kwa biashara haiwezekani. Sasa hiyo ndiyo hatari. Ndoto ya kwanza, unapoota ndoto hii inakuonesha hatima yako, destiny yako imerogwa. Mtu anaroga hatima yako. Ni ndoto ambaye unaota na ndege wanakushambulia. Jana tuliota unaona ndege warembo, ndege wanaovutia, wanapendeza, inasimamia hatima yako inaenda kung'aa. Sasa leo hii tunaona hawa ndege, unaota na ndege wanakushambulia. Inamaanisha nini? Inakuonesha ya kwamba kuna mtu anaroga hatima yako. Shetani anatumia ndege sana. Kunao ndege ambao ni wa kichawi. Nitakuja kukufunza ndoto hizi za ndege ama wale wanyama ambao adui anatumia, zinatumika sana na wachawi kukushambulia, sio tu katika ndoto. Sijui kama umenielewa, zinatumika. Kwa hiyo kuna wale evil birds, kuna wale ndege wa kichawi. Unapoota ndege wanakushambulia kwenye ndoto, ama unaona ndege unakimbizana nao shambani, unawafukuza, hawakui ndege wa kawaida. Hao ni ndege ambao adui, inaonesha adui anafanya nini? Anashambulia ama anaroga hatima yako. Ukisoma kitabu cha Mathayo, Biblia inasema mpanzi akatoka kwenda kupanda. Alipokuwa anapanda mbegu, maandiko yanasema kwamba kisha akaja ndege akala mbegu. Sasa huyu mbegu Yesu akasema ni shetani. Kwa nini amekula mbegu iliyopandwa? Hataki kuona mwenye shamba huyu mtu akipata mazao. Hataki kuona mwenye shamba akifaulu. Hataki kumuona mwenye shamba akipata utajiri, akijiendeleza. Maana once mbegu imeliwa, unatarajia kuvuna nini? Ndilo swali. Mbegu ikishaliwa, ikishaharibiwa, unatarajia kuvuna nini? Sijui kama unanielewa. So Yesu akasema ya kwamba yule ni adui. Kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 4, Mathayo 13 mstari wa 4 inasema hata alipokuwa akipanda mbegu, wacha tuanzie 3, akawaambia mambo mengi Kwa mfano akasema, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda mbegu, nyingine zilianguka karibu na njia. Aha, ndege wakaja wakazila. Sawa sawa, ndege wakaja wakazila. Kwa nini walikula? Kwa sababu haikutakikana huyu mtu aendelee. Walitaka aendelee kupata hasara, maisha yake asije akaendelea vizuri. Sijui kama tuko pamoja. Amen. Ukisoma chini anasema ya kwamba huyo ndege ni adui, ni shetani. Kwa hiyo ukiota ndege huyu anakuja anakula, unaona ndege wanakushambulia, basi ni hatari. Sikiza kitabu cha Yeremia. Hizo zinakuwa ni ishara, ya kuonesha ya kwamba kuna nguvu za giza, kuna uchawi unaofanywa kinyume na hatima yako. Kwa hiyo usipokuwa mwangalifu, itakuwa vigumu kwako kupata upenyo maishani. Yeremia 12, kitabu ni cha Yeremia, Yeremia 12 mstari wa 9. Yeremia 12 mstari wa 9 inasema hivi: Je, urithi wangu umekuwa kwangu kama ndege mwenye madoadoa? Ndege wakali wanamtulia pande zote. Enendeni wakusanyeni pamoja wanyama wote wa mwituni, waleteni ili wale. Nataka uone Biblia inaongea kuhusu urithi. Anasema, je, urithi wangu umekuwa kwangu kama ndege mwenye madoadoa? Ndege wakali wanamtulia pande zote. Ndege wakali wanamtulia pande zote. Yaani urithi wako kwa somo la jana linafananishwa na ndege mwenye madoadoa anayependeza. Lakini sasa hapa tunaona amekaliwa na ndege, ndege wakali wanamtulia pande zote. Wanataka kuharibu nini? Ile hazina ambaye Yeremia anasema urithi wangu. Kiingereza inatumia neno heritage. Okay, my heritage is unto me as a speckled bird. Yaani urithi wangu ni kama ndege madoadoa. Tuliona jana, unapoota na ndege warembo wanavutia, ni ishara ya nyota yako itang'aa. Sasa hapa urithi wako ni kama ndege wenye madoadoa, ambaye ndege wamefanya nini? Wamemzunguka pande zote, wanataka kumwangamiza. Kwa hiyo ukiota na ndege wanakushambulia, basi elewa ya kwamba kuna uchawi kinyume na wewe. Na kama unaingia, ningekuomba tu kumbuka kulike na Mungu atakubariki. Kama ni mara ya kwanza, kumbuka kusubscribe kwa channel hii, na kila saa 5 za asubuhi huwa niko hewani hapa kwa YouTube kukufunza ndoto zako na kutafsiri ndoto zako. Ndoto ya tatu ni ndoto ambayo unaota mtu anachoma gari lako ama anachoma nyumba yako. Unaona labda gari lako ama nyumba yako inateketea, ama niseme documents zako, vitu zako za maana zinachomeka. Basi ndoto hiyo inakuzungumzia, inakueleza kuna mashambulizi ya kichawi kwa hatima yako. Kuna mtu anaroga hatima yako, kwa maana kwamba hataki kuona ukifaulu, hataki kuona unaendelea. Na kwa sababu ya hii unapata watu wengi ndio ana bidii, lakini maisha yake hana chochote. Watu hapa nje unawaona hawapaswi kuishi maisha yale wanayaishi, wanaishi maisha yasiyo ya mazuri.
Okay, kwa wakati wako utasoma kitabu cha Waamuzi, Judges, Waamuzi sura yake ya 9 aya ndogo 52 na 53, uangalie adhabu ambaye ya huyu ambaye alitaka kutaabisha hatima ya taifa alivyofanywa. Kitabu cha Judges chapter 9 verse 52 na 53. Waamuzi sura yake ya 9 aya ndogo 52 na 53. Sawa sawa, utasoma. Ndoto ya nne ni ndoto ambayo unaota unarushiwa mishale, wanakupiga marisasi. Yaani kuna mashambulizi ya mishale na marisasi, labda unarushiwa mawe. Kuna mwingine akaniambia ninaota nikirushiwa mawe. Hii inakuonyesha kwamba sio kuzuri, kuna mtu, kuna adui mahali anaroga hatima yako. Hatima yako inapigwa na nguvu za kichawi. Kwa hiyo unahitaji kuwa mwangalifu. Alafu pia kwa hii inaweza pia ikasababisha ikaleta magonjwa, ikaleta maradhi, kwa sababu ile risasi inapoingia kwenye mwili wako, mshale unapoingia kwa mwili wako, spiritually, kiroho, sio risasi ya kawaida, italeta magonjwa. Kumbuka, risasi ya kawaida, mshale wa kawaida unapokulenga, unapoingia kwenye mwili unaweza sababisha maafa. Kwa hiyo hii pia inaweza ikaleta maafa, maana inaweza ikaleta magonjwa ambayo itatumika kukula hela zako, inaweza ikaleta setbacks, ikaleta mambo mengi kwa maisha yako, sio nzuri. Ya mwisho ni ndoto ambayo unaota mtu anakukimbiza kisha ukajikuta unaanguka mahatari, unakimbizwa kisha ukaingia ukaanguka kwenye mto, ukaanguka kwenye shimo ulikuwa unakimbizwa na kadhalika. Ndoto hiyo sio nzuri, ni ndoto ambayo inakuonesha hatima yako inashambuliwa. Sasa mwana wa Mungu, usipomwamini Mungu na kuomba, usipoamini Mungu na uombe, basi maisha yako hapa mbele yatakuwa na changamoto nyingi. Kitabu cha Zaburi 17 napomaliza mstari wa 9. Zaburi 17 mstari wake ni wa 9. Psalm 17 verse 9 nasema, wasinione wasio haki wanaonionea, adui za roho yangu wanaonizunguka. Wasinione wasio haki wanaonionea, adui za roho yangu wanaonizunguka. Kumbe roho yako ina adui. Roho yako ina adui. Kuna adui anawinda roho yako. Wasio haki wanaokuonea ni adui za roho yako. Kwa hiyo kuwa mwangalifu sana, kuwa mwangalifu sana, kuwa mwangalifu sana. Ndoto ya mwisho, nilikuwa nimeruka moja. Ndoto ya mwisho ni ndoto ambayo unamuona mtu akipasua mayai mbele yako. Mtu anapasua mayai. Unaona mtu amechukua mayai akagongesha chini. Mayai inaashiria mwanzo mpya, new beginning. Mayai inaashiria hatima, na ndio sababu ukiona mtu anakupa mayai alafu moja ikadondoka ama yakadondoka, basi kataa roho ya kifo, kataa mashambulizi kwa hatima yako. Kuna kitu utakifanya hautafaulu. Mama huyu akawa ananieleza ya kwamba wakati fulani akaota ndoto. Alipoota ndoto hii akaona ametuma binti wake aende alete mayai. Sasa binti alipoleta mayai, moja ikadondoka kutoka kwa mkono wa binti wake. Okay, alikuwa anapuuza ndoto. Sasa wakati alipokuja kusikia funzo kuhusu ndoto ndiye alifunguka. Haikuchukua muda, yule binti wake akaanza kugonjeka, kisha akafa. Kisha akafa.
Sasa hakuelewa. Wakati nafunza ndoto ndipo alikuja akatambua. Sasa yai iliyodondoka ni huyu binti wake, na hivyo ndivyo alikufa. Kwa hiyo unapoota na mayai unaona yanavunjika, kama wewe ni mfanyibiashara, pigana na roho ya umasikini. Hiyo biashara utaifunga usipomtafuta Mungu. Kwa hiyo ukiota unaona mtu anapasua mayai mbele yako, unaona ameyagongesha chini ama ameyabeba kisha yakadondoka mbele yako, inakuonesha kuna mtu anapigana na maisha yako, anaroga hatima yako. Kwa hiyo usipokuwa mwangalifu, itakuwa vigumu kwako kuweza kufaulu. Baba, nakushukuru kwa sababu umekuwa mwema, umekuwa Mungu mwaminifu. Nakushukuru kwa nafasi umenipa na wanao kuweza kuwafunza elimu hii kuhusu ndoto. Yeyote ambaye amekuwa na ndoto hizi, kampe ushindi. Kuna watu watasaidika hata baada ya kipindi kuisha, watapatana na somo hili. Naomba ya kwamba Bwana Yesu utawasaidia, watafunguliwa, hakuna madhara wala mashambulizi kwenye hatima zao. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Basi Mungu wetu akubariki. Asante kwa kutazama Ndoto TV. Amani ya Yesu ikutoshe. Nataka niweze kuingia moja kwa moja ili nikaweze kutafsiri ndoto yako. Amina. Basi unaweza ukaandika ndoto yako na unaweza ukalike, unaweza ukalike, unaweza ukalike pia, unaweza ukashare. Ningeomba tu share video hii, tumia marafiki, tumia wengi, maana ndio muda ambao wengi wanasubiri waweze kutafsiriwa ndoto zao. Oh God. Amina. Naomba kama sauti iko chini, wewe ongeza ya kwako. Sina umeme, umepotea, ndio maana nafanyia kwa gari. Sina umeme, so nafanyia kwa gari, natumia pia wifi ya gari ndio natumia. Kwa hiyo kama sauti iko chini, ongeza tu ya kwako tafadhali. Abela, Mungu akubariki. Helen Mwenda, barikiwe sana. Happiness, Mungu akubariki. Elizabeth, shalom. Joseph anasema Malula, nimeota napigana na mtu ana kisu. Ni vita vya maneno. Kuna mtu ama kuna watu watainuka na maneno kukushambulia. Namba ya sadaka pia ndio hiyo, niko hapa pia, utume sadaka yako. Namba ya sadaka imeandikwa, kwa hiyo tuma sadaka yako na Mungu wetu atakubariki. Angalia kwenye comment section hapo, Irene ameandika namba ya sadaka, unaweza ukatuma sadaka yako. Kwa hiyo kataa, kataa vita, anza kuomba kinyume na mtu yeyote ambaye anainuka kukushambulia na maneno. Kumbuka maneno yanadunga, kuna jambo linaweza ongelewa likakuumiza moyo. So hiyo ni vita vya maneno. Joseph Malula. Shalom, Gladys Shalom. Irene, Judges umeacha 53 verse 53, ni 52 na 53. Niyo shalom, barikiwe sana.
Ninapopitia nasikia Bwana akiniambia nikueleze ya kwamba upendo wake umekuzunguka, upendo wake umekuzunguka. Unaingia kwenye majira ambao uta experience the love of God, upendo wa Mungu moyoni mwako, moyoni mwako kwa njia ambao haukuwahi dhania. Yaani utakuwa unahisi upendo wa Mungu ndani yako. Ule upendo wa Mungu ndani yako itakuwa inakufanya kwamba unakuta unampenda Mungu zaidi, wampenda Mungu zaidi. Amen. Elizabeth unasema niliota tuko kwa shamba tunapalilia beans, but mahali dada analima hakuna kitu, ni kugumu, jembe haliingii. Then swali rafiki aliniuliza jana, nini maana ya sanduku la agano kwetu kama Wakristo? Well, your sister ni roho inaachiliwa kwake kufanya kazi, lakini asione mafanikio. Anafanya kazi, maisha yake wanataka yawe magumu. Kwa sababu kama kuna limwa jembe aliingii kwenye udongo, atafanyaje? So hii ni vita, asifaulu kwa maisha. Ataweka bidii, lakini hakuna kitu anafaulu. Sanduku la agano ina symbolize the presence of God, uwepo wa Mungu. Maana sanduku la agano lilipokuwa katikati ya wana wa Israeli, walikuwa wakishinda vita. Sanduku la agano ilikuwa inawatangulia, lakini wakati adui alipochukua lile sanduku, Waisraeli walikuwa wanashindwa vitani. Mpaka hata wakati mmoja Daudi mfalme aliposikia, okay, ilipokuwa kwa Wafilisti, Wafilisti waliumia sana, maana walipatwa na majipu. Ikabidi wafanye nini? Waamue kulirudisha sanduku la agano kwenye mipaka ya Israeli, lakini hawakuirudisha hivi. That's why mimi wanaangalia sana Wakristo na wahurumia sana, kwa sababu tunacheza sana na uwepo wa Mungu. Tumechukulia vitu vya Mungu kwa urahisi. Hebu acha niwaambie, kinachofanya mnashindwa, kinachofanya hamuoni ushindi wa Mungu, kwa sababu mnachukulia vitu vya Mungu kwa wepesi, ati kwa sababu ya neema. Neema kwanza ipo itusaidie kufanya mambo ama kumpenda Mungu zaidi. Ungelijua washirikina na adui zako wanaenda kiwango gani ili maisha yao iwe vile ulivyo, utashangaa. Wengine wanalala makaburini, wewe hata mkesha huwezi enda. Wengine wanapikwa kwa nyungu, wanawekwa kwenye nyungu, wewe huwezi hata ukafunga. Wengine wanatoa watoto wao sadaka wafaulu, wewe hata kwa kipindi kama hii nikwambia tuma sadaka, unaanza kukunja mdomo. Alafu kesho wanapokushambulia wewe unaanza kupigana na wao. Hauwezi ukafaulu. Kuna kanuni za kiroho, watu wa Mungu. Wachawi waliamua kurudisha sanduku la agano na vitu vya dhahabu kwa sababu uwepo wa Mungu ambao lile sanduku iliwakosesha amani. Daudi akaogopa, akalichukua ile sanduku. Wakati Uza walishika ile sanduku, Mungu akawaua pale pale. Maana ng'ombe aliteguka, kisha sanduku ikataka kuanguka. Uza wakaenda kwa akashika kulisupport, Mungu akawaua. Ina maana huwezi ukatumia akili yako kuhandle uwepo wa Mungu ama kuhifadhi uwepo wa Mungu. Daudi akaogopa, akachukua lile sanduku akaiweka kwa nyumba ya huyo alikuwa anaitwa nani, nasahau. Alipoweka kwa nyumba la huyu jamaa, ile jina linanitoka aje? Huyu mtu alifaulu, alitajirika.
Jina linakuja linapotea. Akatajirika. Kama unakumbuka hilo jina niandikie, mwenye Daudi waliweka sanduku la agano kwake. Akatajirika mpaka Daudi alipokuja kupashwa habari, aliona wivu, ikabidi alichukua sanduku la agano. Kwa hiyo Elizabeth, kwa ufupi ni kwamba sanduku la agano ina represent the presence of God. Obed, yes, alikuwa anaitwa Obed Edomu. Amen. Alitajirika. Asante Jesus. Jesus love. Alitajirika kwa sababu ya kutunza uwepo wa Mungu. Kwa hiyo in short, mwambie huyu sanduku la agano ni uwepo wa Mungu katika wakati wetu, kwa sababu kuna vitu vilivyokuwa kwenye lile sanduku lina maana kubwa kwa maisha yetu leo hii. Siwezi taka kuongelea kuhusu fimbo ya Musa, ya Haruni ilikuwa pale iliyochanua maua. Sitaki kuongea kuhusu ile nani mana ambayo ilikuwa ndani ya sanduku. Sitaki kuongelea kuhusu zile amri kumi. Zote hivi vitu vinaashiria. Na ukiangalia juu ya ile sanduku la agano kulikuwa na umbo la dhahabu la malaika, wale kerubi wakiangaliana, ishara ya ibada, worship. So kuna mambo mengi. Kwa hiyo in short inasimamia uwepo, the presence of God in our lives. Sakina, wangapi wanakumbuka iko siku hapa nilimwambia Sakina awasiliane nami, naona mashambulizi kwa afya yake, na especially nilitaja naona mashambulizi kwenye figo, na nikamwambia karibu mara mbili, nikamwambia hakikisha umeniona, wasiliana nami. Sijui wangapi wanakumbuka. Nilitaja mara mbili, nikamwambia Sakina, wasiliana nami. Elizabeth anasema nakumbuka last month, naona mashambulizi. Sasa naona ujumbe wa Sakina hapa, anasema Shalom Rev, naomba uniombee, nimefanyiwa operation. Anasema nimuombee, naomba niombee, nimefanyiwa operation. Sakina, Mungu akuponye. Niliongea hiyo mara mbili, sasa sikuweza kuona umenitafuta. Nafikiria ulitoka baada ya kuandika ndoto uliondoka, but nilitaja mara siku karibu safari mbili kwa siku tofauti. Umeandika na nasema Jesus have mercy. Kanasema ni wasiliana nami, naona mashambulizi kwa afya yako, wasiliana nami mara mbili. Sasa nimesikitika sana kusikia ulifanywa operation. Baba, naomba utamponya. Najua ya kwamba adui hakutaka apate ujumbe ule nilikuwa ninamweleza, ila maana imefanyika. Naomba tu Yesu kamponye, kamponye, kamrudishie nguvu zake na afya. Kwa jina la Yesu nimeomba, amina. Hiyo ikufunze nyinyi mnayenitazama, siko hapa mchezo, siko hapa kutafuta kiki, niko hapa namtumikia Mungu, na kile nachotamka, kile Mungu ananionyesha, napokuambia inatoka kwake. Ukisikia nakwambia fanya kitu fulani, wacha kupuuza. Wale walikuwa hapa mliona nilimwambia karibu mara mbili, mara mbili, mara tatu. Elizabeth amekumbuka kisema wasiliana nami kwa WhatsApp, naona mashambulizi kwenye figo yako. Sasa nasikitika Amefanyiwa operation. Ni operation ambayo haikupaswa kufanywa, hakupaswa kufanyiwa kwa sababu ni ya kichawi, haikuwa ugonjwa. Mtoto wenyewe ameumizwa, amepewa jeraha, ameingizwa kwenye hali ambao ni mkono wa Mungu utamtoa, maana hiyo haikuwa ugonjwa, ni mishale alirushiwa kusudi asiweze kufanya kazi. Sakina, Mungu, oh God, akuponye, ila vita ni kali. Narudia tena, kama unanisikiza na kama uko hapa live, Sakina, naomba wasiliana nami kwa WhatsApp, sababu kilichofanyika hakikuwa mapenzi ya Mungu. Mungu alileta akawa ameonya, but shetani akachenga ili usiwe na mawasiliano nami. Nafikiria hata huna habari ya kwamba nilitaja jambo hili. Naomba wasiliana nami nikuombee. Inaumiza moyo. Amina. Wasiliana nami Sakina, nikuombee tu kwa WhatsApp tukimaliza. Haikupaswa upitie hayo, maana ni shambulizi liliachiliwa. Msipuuze. Usione ati nimeketi hapa sina kitu cha kufanya. Yes, Irene pia nakumbuka. Pole sana. Ruth Ouma, niko kwa gari natumia hii. Sina stima kwa nyumba, hamna umeme kwa nyumba. Unajua ni studio, niko na microphone. Sasa naomba hivi, kama unisikii, ongeza volume ya simu yako. Sina namna naweza okay, kwa simu yangu volume iko full. Sina namna haki. Unless muombe umeme urudi, lakini kurudi ni mpaka jioni. Kwa hiyo natumia hii. Sina namna ingine kuhusu sauti. Alafu siwezi kushout. Ya Sakina imenigusa. Beatrice Mkingwa, nimeona umeandika Baba Shalom. Wakati tumeandika pia naambiwa kuna mashambulizi kwa mguu, wanataka wakuwekee kansa ya mguu, wanataka wakupe kansa mguuni, mguu wa kushoto. Mguu wa kushoto. Kuna kitu kimefanywa jikoni kwako, ha? Kuna kitu kimefanywa hapo jikoni, na naona mara nyingi ukiwa jikoni ni wewe hujatambua, lakini saa zingine unasikia ni kama kuna mshtuko fulani, unasikia roho ni kama inashtuka.
Mungu akupe ushindi. Wasiliana nami Beatrice, wasiliana nami. Na siwezi nikasahau ukarimu wako. Mwaka wa 2000, ilikuwa 2022 nilipokuwa Dar es Salaam, nitumania sadaka yako. Mungu akubariki, barikiwe sana. Wasiliana nami alafu nitakuombea. Hilo tatizo lazima iondoke. Nimeota na mtumishi wa Mungu akiwa amenibeba kwa gari jeupe, akiendesha yeye na kambaye. Kuna mahali alikuwa akinipeleka, alafu nikajiona tena, nikajiona niko mahali na yeye tunatembea huko, akiniambia waachie Mungu. Ndoto yako ni nzuri. Mungu huyu mtumishi hapa anaapia kama malaika. Unazungumziwa usilipishe kisasi. Labda kuna jambo litakuja kuinuka, watu wanaweza kukuinukia wakaongea mambo. Sasa unaambiwa usijilipishie kisasi, achia Mungu akupiganie. Ni ujumbe wa faraja. Mungu anakufariji, achia Mungu hali unayopitia. Mungu anaelewa, atakupa ushindi. Mungu atakupa ushindi. Amen. Irene, asante kwa sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namwombea Irene, namtamkia baraka kwa sadaka hii. Ninaomba Yesu utampa amani, utampa ushindi. Yesu utambariki. Wewe ni Mungu unayependa watu wako wanapokutolea kwa ukarimu. Anavyoheshimu haya mafuta, Baba, naomba ukamheshimishe. Yaliyo magumu, yaliyo milima mbele yake, naomba yatayeyuka. Mpe upako wa kuyeyusha milima yaliyo mbele yake. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Tuma sadaka yako, alafu sadaka ya leo tunaipea jina sadaka ya kuyeyusha milima, iwe ni magonjwa, iwe ni matatizo yapi. Kwa sadaka yako leo ni sadaka ya kuyeyusha milima. Tuma tu ninapoona na kuombea. Nimeota niko kwa gate, nataka kuingia kwa ghorofa. Gate ilikuwa imejifunga, watu wako ndani hawawezi kutoka. Nikasukuma ikafunguka, wakatoka, nikaingia. Wakati wa kushuka kukawa na meza imeziba stars, watu hawapiti. Well, kitu ninachopenda hapa ni kwamba unasema okay, unasema nimeota niko kwa gate, nataka kuingia kwa ghorofa. Gate ilikuwa imejifunga, watu wako ndani hawawezi kutoka, nikasukuma ikafunguka. Hiyo ndio neno nilikuwa natafuta, limejifunga. Well, kuna milango inajifunga yenyewe, watu wasipoitumia kama upiti inajifunga. Kwa hiyo hii inakuonyesha kuna watu ambao kama unawajua milango yao imejifunga, lakini sasa wewe Mungu anakutumia kama mkombozi. Nilikwambia siku ingine, Mungu anakuandaa kwa utumishi. That's why wewe ulienda ukausukuma ule mlango ukafunguka. Sasa meza hizi ambazo unazoziona imeziba stars, watu hawapiti, ni vikwazo. Hii inaweza kuwa ni vita vya kiuchumi, maana kumbuka maandiko yanasema Bwana ananiandalia meza machoni pa watesi wangu. Sasa kuna watu ambao milango yao imejifunga kwa wao kukosa kuelewa majira ama kile wanachopaswa kufanya. Jambo la pili, unakuta meza ambao unayeona ni meza kuonesha hawa watu wamefungiwa, hawawezi kufanya lolote. Lakini sasa swali ambao lipo hapa, wewe kwa nini umeenda umesukuma ule mlango? Mungu anataka kukutumia kuweza kuboresha maisha ya watu. Mungu atakutumia kuleta matumaini kwa watu.
Ndio maana unasema hapa chini nikasukuma watu wakapita. Wewe ni kiongozi, wewe ni mkombozi, Mungu anataka kukutumia. Sawa sawa. Happiness, niliota bosi wangu alichukua nguo zangu. Aha. Alichukua nguo zangu. Acha, sijakuelewa hapo. Well, kuona amechukua nguo zako akakatakata, basi ndoto hiyo inakuzungumzia ya kwamba kuna shida inakuja kazini. Utapitia kipindi kigumu sana. Okay, uko hospitalini wanasema Shalom Rem, nitakutafuta nikiwa discharge. Sawa sawa, niko nawe kwa maombi, make sure umenitafuta. Hili limefanyika, halikupaswa kufanyika. Ndio sababu shetani alikuficha huo ujumbe, lisingelifanyika. Ila nataka niombe Mungu akuregeshe afya yako, hakutakuwa na complication, sababu hiyo ndio mbinu adui anatafuta. Mungu akupe uzima. Baba, namwombea Irene Milao kwa sadaka hii, ninaomba utambariki katika jina lako Kristo, ya kwamba kila milima mbele yake kayeyuke. Chochote ambacho ni mlima, kile adui anajaribu kukiinua kuleta hofu ndani yake, kikayeyuke na kuondoka kwa jina la Kristo Yesu wa Nazareti. Amina. Kwa hiyo Happiness Ongeri, kuna shida itakuja kuinuka kazini, watajaribu kukuchafua, watajaribu kukuharibia heshima yako, watajaribu tu usipate amani. Ile unalopaswa kufanya unapoona vikwazo hivyo, usishindane na mtu, wewe nyamaza, muombe Mungu atakupa ushindi. Fedha sema asante baba, unaponitafsiria ndoto inatokea kweli. Barikiwa babangu, shida zingine nazisahau na kumbuka nusu nusu. Mungu akulinde, akupe ulinzi na uwezo wa kukumbuka ndoto zako. Beatrice Mkingwa, asante kwa sadaka yako baba. Namtamkia Beatrice kwa sadaka hii, kila milima mbele yake. Thank you Lord. Sijui kama Beatrice unamfahamu. Okay, nitaongea nawe tu. Yesu, nakushukuru kwa ajili ya sadaka yake, naomba utampa ushindi, kila milima mbele yake ikayeyuke, magonjwa yakayeyuke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Thank you Lord. Beatrice, vita naona ni vikali, una vita kali vya ndani kwa familia. Shalom. Wakristo tumezoea kujihurumia, hawataki kujinyima kabisa, tutaka urahisi tu. Mungu tu rehemu kabisa. Irene, unapata Irene, kipindi kama hii mtu hawezi hata akatoa sadaka yake, lakini akiondoka akiingia TikTok mahali kunaongelewa ujinga tu, vitu ambavyo hata haina faida, unaona ananunua gifts anatuma. Ukimuuliza amesaidika na nini pale, hamna, ni kuachiliwa maroho ambao ni yanamtatiza. Yaani watu hawapendi mahali ambapo ufalme wa Mungu unainuliwa.
Mahali ambapo inatakiwa ufalme wa Mungu imarike ndani ya mtu, watu hawapendi, lakini kwa kwingine wow. Sada unasema nimeota nipo barabara ya lami nakimbia kwa miguu kama vile na mimi ni gari kwenye traffic lights, nasimama nyuma ya gari iliyoko mbele yangu. Hii ni nini? Ndoto yako ni nzuri kabisa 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 kabisa. Sada, isikushtue. Mungu amekupa kasi, kuna speed, kuna kasi ambayo Mungu amekupa. Uko kwenye njia sahihi. Sasa kwa nini traffic lights unapewa muda ya wale maybe yale magari mengine yapite? Kwa hiyo unachozungumziwa hapa ni kwamba Mungu amekupa kasi, ila kuwa mtu ambaye uko makini sana kwa hatua unazozichukua. Elewa wakati wa kuongea, elewa wakati wa kunyamaza, elewa wakati ambapo unapaswa kusimama, elewa wakati ambapo unapaswa kufanya vitu. Usipozingatia sheria ya maisha, basi utakumbana na ajali. Uko sawa kabisa, ndio unaambiwa uko kwenye safari ya mafanikio, ila sasa fata kanuni. Ukifata zile kanuni za kiroho, basi utakuwa salama. Kuna rafiki yangu anaota kila mara eti ndugu yake anataka kumuoa. Hii sio nzuri, inaonyesha kwao nyumbani kuna laana, kuna laana ya watu wa familia kuwa na mahusiano ama iliwahi fanyika, sasa inataka kuinuka kwake. Kwa hiyo hii ni kitu asipoomba Mungu kuvunja ile laana, basi itakuwa mbaya. Inaweza kosa kuwa hataolewa na ndugu yake sawa sawa, lakini inakuja kutokezea hata mtoto wake unasikia amelala, ndugu yake amerepu mtoto wake. So kuna laana ambao anafunuliwa iko nyumbani. Baba, ombea mtoto wangu Selina anaenda shule ni 25, muombee safari yake ya shule. Namwombea Selina, Baba, wanaporudi shule awe salama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Haleluya. Carolina Mponji, shalom. Shalom dadi, niliota naona carrot kwa gunia. Congratulations, ni baraka, unaenda kubarikiwa. Mungu atakubariki. Ila nitakuja kufanya somo kuhusu carrot, nini maana ya kuota na carrot, ila hii ni ishara kwamba unaenda kupata utajiri. Fasanta shalom. Nilisema siwezi puuza maelekezo unayotoa ama testimony hii ya Mungu akubariki mchungaji, barikiwe sana. Dorcas Okode, barikiwe sana. Hai baba, niliota usiku nikienda kwa choo, but choo ilikuwa imeinama kiasi ya kuporomoka, nikaiangalia nikaona uchafu wa ndani. Mimi sikuingia, nilirudi nikaangalia zingine nikakuwa nauliza hosi fulani niende. Well, ndoto hii inakuzungumzia kuwa mwangalifu sana kwa surrounding yako. So unaona hapa unauliza hosi, choo inakaa kuinama, environment yako sio nzuri, uko surrounded na watu ambao hawakutakii mazuri, hawataki kuona unafanya kitu unafaulu, umezungukwa na watu wabaya. Sasa kuona unataka kwenda hosi ni ishara ya kutoka pale. Sawa sawa, tuchukue tu generally maybe sio okay, sio tu maybe we ni mgonjwa, lakini labda unatafuta choo ya pale hospitalini, but chukua hii hatua ya kwenda hospitalini. Hospitalini ni mahali tunaenda matibabu. Kwa hiyo Mungu anakuzungumzia, kuna mambo ambayo yamekuzunguka sio mazuri, kuna watu sio wazuri. Mungu anataka kukuheal, Mungu anataka akuponye, Ili uweze kufanya mambo na unaona matokeo, lazima ujiseparate na watu fulani. Inawezekana ni watu wa familia, inawezekana ikawa ni marafiki hawakutakii mazuri. Surrounding, choo ni kibaya, kimeinama, huwezi ukajisaidia. Kwa hiyo Mungu anataka uondoke katikati ya hawa watu. Amen. Irene ameandika, jitahidini hata ukikosa live, fuatilieni mjue nini amefundisha Baba. Kabisa, fuatilia. Wewe fuatilia kila siku, kila siku. Unajua niko kila siku, ila tu labda ni kama kuna jambo. Fuatilia, elewa nimefunza nini, utasaidika. Hata ukiwa umeandika ndoto na ukaondoka, rudi tu fuatilia, maana nitakuwa nimetafsiri ile ndoto. Na pia unaweza kupatana na Ndoto TV. Amen. Kila mwezi, kila mwezi kwa shilingi yako, sadaka yako, hela za Kenya 2,000, partner, ingia kuwa miongoni mwa hawa ambaye ni partners. Tutakuunga kwa group yetu na Mungu atakubariki unaposimama na Ndoto TV. Amen. Jiunge kuwa miongoni mwa hawa wapendwa na Mungu atakubariki. Hallelujah. Glory to Jesus. Nasubiri utume sadaka yako sasa. Tuma tu sadaka yako alafu nikuombee, nikutamkie. Nikaota nikipakuliwa ugali na mboga nikakula, ina maana hadi please Pastor Juniko meeting my nitaisave ni download baadaye nisikilize. Okay. Kuota unakula ugali na mboga ni nzuri, utafani kama ulihisi una amani, ila ni mafanikio. Number one, ugali nasimamia process. Unajua kusonga ugali sio kazi rahisi, maji lazima yachemke, weka unga, koroga nini. Mungu anakuzungumzia kuna vitu ili uje ufaulu, wewe fuata process, hata kama itachukua muda, kuwa na uvumilivu. Mboga hapa inasimamia mafanikio. Mboga ni mafanikio na pia ni afya, ni health. Kwa hiyo unapoota kama ulikuwa na tatizo la afya, basi Mungu anakuambia utapona. Kwa kile unachokifanya utaona matokeo, kutakuwa na baraka. So it's a good dream. Amen. Mtumishi wa Mungu, naomba uniombee tu kwa kazi yangu, sina hata cha kuonyesha na niko na kazi. Jesus love, ningekuomba muda huu ambao nimepeana neno la kinabii, sadaka yako iwe ni sadaka ya kuyeyusha milima iliyo mbele yako. Ingia kwenye haya majira yasikupite, utaona kile Mungu atafanya. Baba, namwombea mwanao, ninaomba ya kwamba Bwana ataona mema kwa kazi yake, ataona mema kazini mwake. Utambariki, utambariki kwa jina la Yesu, amina. Jesus love, kuna tatizo, kuna tatizo. Kuna huyu mlikula naye, kuna mahali mlikula, so kuna kitu ambacho uliwekewa kwenye chakula na hii ikatumika kufunga hatima yako. Kwa njia nyingine, nyota yako ya mafanikio inatumika na mtu mwingine. Beatrice, hakikisha umenitafuta nikimaliza tu, sawa? Naomba maombi kwa ajili ya huyo dadangu yuko nyumbani, ndio ananifuata second born wetu, hata afya yake irejeshwe. Tunamwombea kwa jina la Yesu Kristo akapone. Baba kamponye, awe na afya yake kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ndoto nimefuatwa na ndugu wa mtalaka, kama vile ninawahoji nini maana yake. Kama hakukuwa na ugomvi wowote, hakuwa na tatizo, Basi ni nzuri, inaonyesha kwamba utafanywa kuwa kinara na watu watakutafuta, utakuwa wa msaada kwa hii jamii. Irene anasema nasikia vizuri. Huyu anasema Fasanta Irene anauliza 2,000 za Kenya ni sawa na shilingi ngapi za Tanzania? Pili, mchumba wangu ameota ametongozwa na mwanaume ambaye yupo kazini kwake, ni jinsia moja. Wakati anaongea na mimi, yeye anaongea na mimi kwa chat SMS. Awe mwangalifu, anafunuliwa. Awe mwangalifu, huyu hana nia nzuri naye. Asipokuwa mwangalifu atajikuta kwenye matatizo. Kuota kuni unampa mtu ni kumpa majukumu. Carolina Mponji, unampa majukumu. Sasa nani huyu unampa majukumu ama wazo? Unampa wazo fulani, akilizingatia ataona utofauti. Aisha anasema Father, nimeota nimebeba gari hadi nyumbani lakini lilikuwa sio zito and it was not a toy. Congratulations. Kuna vitu utavilazimisha kutokea nyumbani. By force, by thunder, kuna vitu vitatokea nyumbani. Mungu anakupa nguvu, uwezo usio wa kawaida kuleta utofauti nyumbani. Ndoto nzuri sana Aisha. Kuna utofauti utauleta nyumbani. Mungu anakupea uwezo usio wa kawaida kuleta mabadiliko. Ningekuwa wewe Aisha, ndoto kama hii naitolea sadaka. Niliota napewa koti na kijana. Carolina, hii inaonyesha kwamba maishani mwako umekosa upendo. Unatamani kupendwa, unatamani kuonyeshwa upendo. Sawa sawa, sijui unapitia nini, sielewi wapitia nini. Unasema baba, niombee, napitia ugumu sana kwenye uchumi. Nimekwambia umekosa ule upendo. Na okay, Mungu akusaidie Carolina. Baba, mpe ushindi kwa hali anayopitia. Ponya uchumi wake kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Kuna jambo unapaswa kufanya hata kama uchumi ukoje, ili usipatikane. Margaret sema niliota nikifukuzwa mbele yangu kulikuwa na mlima mrefu sana. Basi nikaweza kupanda hadi juu. Waliposhindwa kunifikia wakasema huyo mtamuweza. Well, ongera sana, ulikimbizwa ukajikuta juu. Ni ishara kwamba licha ya kwamba kutakuwa na vita hawatakupata. Mungu atakuinua na atakuweka kwenye nafasi yako. Kwa hiyo ni ndoto nzuri, ni ndoto ya ushindi. Kwa hiyo usiogope, kuna ushindi mbele yako. Joseph Shion unasema mtumishi, asante sana kwa mafundisho yako, nashukuru sana. Saiba unasema mtumishi, leo nimeota napigana na mtu kisha nikachukua pesa alizokuwa ameiba. Hongera sana, ni urejesho, kuna restoration Mungu analeta kwa maisha yako katika eneo la pesa. Kile kiliibiwa unarudishiwa. Kwa hiyo ni nzuri. Niombee mimi pia pastor, mahitaji yamezidi, ndugu anafaa kuingia university this month, sina mbele wala nyuma, nimeunda tu group ili niombe mchango wa fees yake. Mungu aingilie kati. Kwa jina la Yesu Kristo ninamwombea, ataenda university, atasoma na atamaliza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nikaota pia na kazi ni yangu tukiwa tunaona TV, na tena nikaota nimeingia kanisani, nikaona sanamu, nikaanza kuquote verses zinazopinga idolatry za Biblia. Okay, ongera. Haya ni madhabahu unayavunja.
Haya ni madhabahu. Huenda kanisani pale kuna vitu ambavyo ni madhabahu ambayo sio nzuri, unatakikana uvunje. Sasa kuona uko na kazini yako mna watch TV inamaanisha kwamba wewe na huyu kazini yako mnahitaji kuwa informed. Kwa namna hii mnahitaji kuna taarifa mnahitaji ili maisha yenu iweze kuboreka, maisha yenu muweze kuona utofauti. Kuna kitu mnachohitaji, mnachotafuta kukijua. Kwa hiyo itafute kwa maombi na Mungu atakujibu kwa jina la Yesu. Dorothy anasema niliota shemeji yangu anaoa na alishakufa na ninaona eti akiniletea huyo msichana nimuone, but hakufika nilipo nikatokea. Sio nzuri hii. Hii ni mashambulizi kwa ndoa. Jambo nzuri hakufika, but kama akifika ama licha ya hiyo, omba sana, ni mashambulizi ya ndoa. Kuna roho inataka kuinuka kuharibu ndoa, so sio nzuri. Na nilikuwa nasubiri lile somo bado hukufunza, kichwa kinaniumanga. Nikumbushe somo lipi? Nikumbushe ni somo lipi jamani? Rosti mtumishi, nimeota mvua kubwa ilinyesha, nikavuka daraja, maji yanapita kwa juu, nguo ikadondoka ikachukuliwa na maji, kuiangalia ni ya binti wangu wa kazi. Sio nzuri, hii ni mashambulizi. Kuna kipindi kigumu inakuja ambaye itakuwa kati yako na binti wa kazi. So anaweza kutumika kuleta aibu. Yeah, aibu anaweza tumika akaleta aibu kwako. Kwa hiyo ni changamoto, kuna changamoto inakuja kati yako na binti, anaweza kuja kukuletea aibu. Kwa hiyo omba Rosti. Naona nimemaliza ndoto zenu. Mungu wetu awabariki. Mungu wetu awabariki sana. Amen. Okay, wewe anasema nimeota mwanaume ameshika simu ananiambia hii simu kama yako viko, nikaamka wakati mimi sina simu hiyo. Unaenda kupata simu. Nakumbuka kuna huyu aliota na simu kisha akapata simu. Hata wewe unaonyeshwa unaenda kupata simu aina hiyo yenye umeona. Muda wako wa kumiliki umefika. Baba uishiye milele na kushukuru, wabariki wanao kwa muda na nafasi hii umenipa na kushukuru. Naomba ya kwamba neema yako itawatosha, watauona ukuu wako, utawabariki. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amina. Naondoka ndio mnaandika rehema. Niliota msiba wa dada yangu marehemu ambaye alishakufa kitambo, amekufa tena, na nikaona mama sema nani atakuwa ananinunulia chakula. Hii ni mbaya, ni mbaya. Mtarajie msiba mwingine. Kuna mtu wa familia yenu atafariki na ni mtu wa maana kwa familia. So hii ni roho ya kifo inaenda kuinuka tena. Jamani, Mungu awabariki sana. Asante kwa kutazama kipindi cha Tafsiri ya Ndoto kwenye Ndoto TV. Mungu awabariki sana, naombea baraka, muwe na mchana mwema popote ulipo. Situkutane kwa kipindi kingine majaliwa. Shalom.